Ya Haji.
Najisikia vizuri kwa sababu Haji ni ndugu yetu na kama unavyojua sisi tutamsupport mpaka tuone pumzi yake ya mwisho.
Umekuwa ni mtu fulani hivi ambaye umekuwa na masiara sana pamoja na kuhusiana na ndoa zake na shughuli nyingi pia. Amekuwa ni mtu ambaye ndoa ikitoka hii faster tu anafanya hivi. Pengine kuna ukaribu gani mwingine ambao tufahamu kati ya Ommy pamoja na Haji?
Of course ni mtu ambaye tunafanya naye kazi kama unavyojua, na yeye ni moja ya watu kutoka pia GSM pale. Kwa mimi ni bosi wake pale.
Okay.
Ommy Dimpoz tuliambiwa na mwanamke na ilikuwa kimya kimya na watu tu, yeah, tuliona kwenye mitandao ya kijamii.
Sasa yani baada ya Haji na mimi nimebuka hapo.
Okay. Sasa tukawa tunajiuliza.
Kwa hiyo tukio linalofuata linaweza likawa langu. Kwa hiyo usiwe na pressure.
Okay. Lakini pia
Usimwage ubuyu. Yeah.
sawa. Ommy, lakini pia umekuwa ni mtu fulani wa kimya kimya sana, yani mambo yako haya huyaweki sana kwenye mtandao na watu wanasema Ommy ni crazy wa rangi nyeupe, yani wadada wa mataifa ya ughaibuni.
Hapana, sio kweli. Usinigombanishe na dada zangu wa Kitanzania. Hakuna rangi nzuri kama rangi nyeusi.
Sawa.
Black beauty.
Pia hatujakuona nayo.
Lakini inaweza ikatokea sometime, unajua inatokeaga, unataka hivi vitu vinakuja hivi. Kwa hiyo
Okay. Wewe ni mpenzi wa nyama nyama nyingi.
Kwa hiyo Haji naye anapenda nani?
Yeye anapenda Watanzania, si unamwona?
Weupe au?
Yeye sasa anataka uliyeshika dini tu, kivaa hijabu na nini? Sawa.
Na watu walomzidi urefu.
Matwiga twiga. Sawa, umekuwa ni mtu fulani ambaye uko busy sana na biashara zako.
Muhimu hiyo.
Muziki unafanya international pia, lakini huchangamani sana na hii huku ya kwetu ya ndani ndani. Miziki ya ndani ndani kabisa hiyo.
Okay. Biashara ni muhimu kama ninavyosema, katika maisha lazima uwe na plan B. Na mwaka huu kutakuwa kweli na biashara zingine ambazo ni kubwa kabisa ambazo nitahitaji pia support ya Tanzania. Kwa hiyo ndo tuko kwenye tunamalizia plani ambazo zilianza 2 years ago, lakini mwaka huu nafikiri Mungu atafanikisha inshallah.
Okay.
Lakini ukiacha na biashara ni kwamba kuna project ambazo tayari nimeshaanza kuzifanya na wasanii wenzangu wa hapa pia wa Bongo Flava. Kwa sababu sasa hivi uhitaji kufanya kazi na msanii wa nje ndo kazi iwe kubwa. Umeelewa? Na siku hizi unaweza hata kufanya kazi wewe mwenyewe tu. Tumeona kama mfano kazi kama ya Tyla Water amefanya mwenyewe na imeweza kuwa kubwa bila support ya msanii yote kutoka nje. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, umeshaelewa? Yeah. Kwa hiyo mimi naamini kufanya kazi na Mtanzania, kufanya kazi mwenyewe, yote inawezekana, inaweza kukufanya uwe mkubwa vile vile.
Wewe ulituletea Vanessa kwenye game, shout to you, lakini pia ulifanya ngoma nyingi sana kubwa na Diamond Platnumz, and then kuna kimya kilitokea hapo katikati kutokana na kile kilichotokea.
Yeah.
Baadaye tukaja kuona mna ukaribu tena mzuri kweli kweli, ambao kwenye shughuli zake kashafika shatupa
Kashafika? Nilimwambia star anakuja mwisho.
wewe ndo kuliko yeye. So nilitaka kujua hakuna mpango wote wa kazi kati yako wewe na Diamond?
Ndio maana nimesema na kazi zinakuja nyingi, kwa hiyo pia si ajabu ukamsikia kwenye hizo kazi. Najua watu pia wamemiss Ommy Dimpoz side ya muziki, lakini hustle zingine pia ujue zinasaidia, ili mradi kesho na kesho kutwa sisi unakuwa na jina kubwa, afu tunaanza tunakimbiana, jamaa anapiga mizinga yule. Umeona, alikuwa msanii mkubwa. Sasa huko inabidi tuondoke huko kidogo, tuwe na uwezo kidogo wa kujikimu na tumetumia vipi brand zetu. Kwa hiyo hicho ndo kitu muhimu sana na nachojaribu kukifanya.
Okay, sawa.
Mwaka 2023 Ommy Dimpoz tulikuwa na studio na Harmonize, pengine 2024 sasa tukategemea kazi hiyo ndio ikatoka mwaka huu bwana.
Mi nataka niongezee hapo hapo.
Yani nyinyi shida yenu ni mwage mchele. Lakini nachoweza kuambia kama unavyojua Ommy ni rafiki wa kila mtu, hususan kwenye hii Bongo Flava. Ndio maana umeona last time nilikuwa hapa nikuja kumsupport D-Voice.
Yeah.
Umeelewa? Sikuangalia kwamba D-Voice mimi sio mtu ambaye labda anafahamiana naye au niko karibu nami, ningekuja kwenye tukio la Diamond, lakini no, nimekuja, nimehudhuria matukio ya wasanii wengi, kina Mario, kina, umeelewa, mtu yoyote Hamo, nani naweza kwenda ku show up, kwa sababu mimi naamini kwenye umoja, siamini hizi vitu vingine vinatakiwa viwepo, kwa sababu muziki lazima uchangamke. Watu hii sio biashara kama labda yani ni biashara ya showbiz, inahitaji kidogo maneno na nyinyi pia mpate content.
Yeah.
Ikitokea sisi hatuwazalishi content, Ina maana mtakufa njaa. Kwa hiyo mabifu yaombeeni, lakini watu wasishikiane visu.
Yeah, sure.
Mabifu ya kujenga yale ambayo huyu kasema hivi, huyu mwezi, hiyo inaruhusiwa na ndo game inavyotaka, kwamba sometime unaweza ukaona una ngoma yako mpya unataka kutoa, unasemaje? Oya, fungieni hivyo vingoma vyenu, narudi mjini. Yaani unaweza tu kaamua, kumbe na unajua kabisa ngoma yako mbaya, lakini so hivyo ni vitu ambavyo vinatakiwa, umeshanielewa?
Unaamua kuamsha kidogo.
Ehe.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni kawaida. Unaweza hata kesho ukaamka tu tukio limetokea kama hivi leo, kesho mtu akaamka akamposti tu Dulla Makabila kama kaka ndo maisha. Hiyo ndo vitu tunavyotaka. Vitu lazima vichangamke, si ndio? Yeah, lakini sio kwa ubaya, inakuwa ni kwamba
Sio kwamba wewe ndio utamposti kesho.
mimi naweza nikaacha, lakini Dogo Dimpo ndo nina wasiwasi naye.
Yeah.
Ana ugomvi kidogo. Nataka tuzungumzie kitu hapo. Ommy Dimpoz ni mtu ambaye yuko kwenye ndoa, lakini ndoa yake alifanya siri kwa siri, haikuwa hadharani.
Halo. Kama ile Malio, halo.
Ehe. Unawaambia nini Haji Manara na Zailisa kwenye hili ambalo anaenda kulifanya? Kwa sababu tayari umeshapita kwenye ndoa na ukizingatia kuna vitu vingi hapa kati vilikuwa vinatokea.
Hey. Yaani mara kwa mshauri. No, muhimu. Sasa mimi Haji namfundisha nini bwana? Yeye ndo atufundishe sisi.
Zile changamoto zake alizokuwa anazipitia, pengine zile za kutukana na wanawake kwenye mitandao, leo kaachana na huyu.
Zipi? Haji ni mtu sugu. Kashazoea hayo mambo.
Kwa hivyo vitu vishampiga sana kaviweka moyoni.
Uelewe?
Hii ni hatua kubwa.
Bana.
Ommy, la mwisho.
Okay, swali moja la mwisho.
Hii ni hatua kubwa sana kwa watu ambao wameamua kuwa pamoja. Nataka umpe neno moja tu bichwa wako, Wema Sepetu na Chibaba na Chimama.
Muhimu na sisi tungefurahi kama rafiki zetu wa kwenye industry, rafiki zetu ambao kwa mtu kama Wema, mimi ambaye namfahamu kwa miaka mingi, rafiki yangu wa karibu, kwa maana tungependa Mungu pia awajalie wawe katika tukio kama hili, aidha la ndoa ama la kuhalalisha, umeelewa, pia ni kitu kizuri, umeona.
Sana.
Lakini pia kama wanaishi kwa furaha na amani na wanaona kwamba pale walipo pia tu ni sawa, pia ni sawa. Muhimu, unajua siku hizi lazima usikize moyo unataka nini.
Oh, yeah.
Huwezi kumwamulia mtu, na pia hatuishi tena maisha, hususan maisha ya mahusiano, sio maisha ya kufurahisha wenye kamera, kwa sababu watu watatucheka au watu wataona hivi, afu kumbe ndani mambo hayaendi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta uko kwenye toxic relationship, lakini unavumilia kwa kuridhisha watu. So far kwenye mahusiano yote nafikiri saizi so far mfano bora labda Nandy na Billnass, eh?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo tuwachukulie hao kama na. Bana, tukutane ndani kwa sababu naenda kutoa zawadi moja kubwa sana kwa bwana na ya watu kutoka pia GSM pale.
Okay, Bob.
Kwa mimi ni bosi wake pale.
Okay.
Ommy Dimpoz tuliambiwa na mwanamke na ilikuwa kimya kimya na watu tu, yeah, tuliona kwenye mitandao ya kijamii.
Sasa yani baada ya Haji na mimi nimebuka hapa.
Okay. Sasa tukawa tunajiuliza.
Kwa hiyo tukio linalofuata linaweza likawa langu. Kwa hiyo usiwe na pressure.
Okay. Lakini pia
Usimwage ubuyu. Iya.
sawa. Ommy, lakini pia umekuwa ni mtu fulani wa kimya kimya sana, yani mambo yako haya huyaweki sana kwenye mtandao na watu wanasema Ommy ni crazy wa rangi nyeupe. Yani.